Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zanguni, nimefungua sura ya 12, sura Yusuf, aya yake 78. Mwenyezi Mungu anasema kwamba qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl fasarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu alamu bima tasifun. Sura ni Yusuf na historia ya Nabii Yusuf alayhi salam inaendelea. Wakati ndugu zake walifika katika Misri na Binyamin ndugu yake Nabii Yusuf alikutwa katika hali ya kuiba kwa sababu yoyote, kwa njia yoyote. Wakati ule ndugu zake walisema nini? Qurani tukufu imelinda hiyo, imetunza tafsiri ya aya 78. Qalu, wakasema, in yasrik, kama huyu kijana amekuiba, faqad saraka akhul lahu min qabl, basi ndugu yake pia alikuiba zamani. Yani Yusuf pia alikuwa mwizi, yeye pia alikuiba zamani. Yusuf alisikiliza, lakini Yusuf akayasiri moyoni mwake, wala hakuwadhihirishia. Akasema, ninyi mna hali mbaya na Allah anajua mnayoyasema. Katika aya hii ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam walimpatia tuhuma, walimtuhumu ya kuiba. Walisema, in yasrik, kama huyu kijana Binyamin ameiba, faqad saraka akhul lahu min qabl, basi ndugu yake yani Yusuf pia alikuiba zamani. Kwa hiyo Nabii Yusuf alayhi salam alituhumiwa kuiba kitu na ndugu zake. Mnajua upinzani na udui ni kitu kibaya sana. Hata awe baba, awe ndugu, awe kaka, awe mtoto, awe mke, upinzani ni kitu kibaya sana. Na kazi ya wapinzani na kazi ya wakadhibishaji ni kuwatuhumu manabii wa Mwenyezi Mungu na watu wema, waja wema wa Mungu. Hivyo ndivyo katika aya hii Nabii Yusuf alayhi salam alituhumiwa na makaka zake kwamba Yusuf alikuiba zamani. Kwa hiyo kwa sababu ya upinzani, kwa sababu ya kisirani, kwa sababu ya husuda na bughudha, wapinzani hawajali hata kuwa tuhumu manabii, lakini wanawapatia tuhuma mbalimbali. Moja wao imetajwa hapa kwamba Nabii Yusuf alayhi salam alituhumiwa na ndugu zake kwamba yeye ni mwizi, alimwiba zamani kitu fulani.